WanawakeLive.
Ndugu zangu, jana nilienda Kariakoo kuwawakilisha wanawake wote wa Tanzania ambao mimi nimekuwa ni balozi wenu. Mnajua kabisa nafuatilia masuala ya haki za wanawake, napenda kuona wanawake wanajikwamua, wanajisimamia kiuchumi. Kwa hiyo niliumizwa sana sana na taarifa ya uwepo wa moto, janga la moto soko kuu la Kariakoo, na nikajua kwa kiasi kikubwa wanawake watakuwa wameathirika sana. Kwanza wameathirika moja kwa moja ambao walikuwa ni wafanyabiashara pale, lakini wameathirika walioko majumbani ambao waume zao walikuwa wanafanya biashara pale. Anafanya biashara, ana mke nyumbani, ana watoto, ana familia, nao wameathirika. Kwa hiyo ukija kuangalia siku zote wanavyosema katika janga lolote waathirika wakuu ni wanawake. Hata kwenye janga hili la moto utaweza kuona hivyo. Sasa wakati nimeenda pale Kariakoo, ndugu zangu, nilikuwa kichwani nateseka kweli kweli. Najiuliza tunawasaidiaje wenzetu? Na nimeona katika mitandao ya kijamii watu wameguswa sana, watu wengi wameumizwa sana. Lakini mimi kama kiongozi wa wanawake, kama mhamasishaji wa masuala ya haki za wanawake na maendeleo ya wanawake, kwa kweli niliendelea kujiuliza. Mpaka natoka pale Kariakoo sikuwa nimepata majibu ya ndio pamoja. Sasa tatizo limeshatokea na tumeshakwenda, tumetoa pole zetu, lakini kweli inatosha? Kwa hiyo ndugu zangu, nimepata mawazo na nataka niwashirikishe mawazo haya kwamba kwa kweli ni janga kama majanga mengine ambayo yamekuwa yakitokea. Tuweze kufanya kitu kimoja, na waza kwamba wale wakina mama ambao walikuwa wanafanya biashara pale tuone wajikusanye kwa idadi yao ambao wameathirika moja kwa moja, alafu wafungue akaunti haraka haraka ambayo itakuwa ni akaunti ya maafa kwa ajili ya kuweza kuwasapoti katika kipindi hiki kigumu. Alafu kila mmoja ambaye ameguswa na tatizo hili na janga hili aweke chochote ambacho sasa wao watakuwa wana uongozi wao, najua wataweza kujiratibu tu vizuri na kuona ni namna gani kinaweza kikawasaidia katika kipindi hiki kigumu. Na nashauri pia hata wakina baba wakachukua wazo hili nao wakawa na akaunti yao ya wanaume, na wakina baba pia wakaona wana support vipi wa baba wenzao, itakuwa pia ni kitu kizuri. Lakini mimi kwa sababu nadili na masuala ya wakina mama na wanawake ndo imekuwa nembo yangu kubwa. Sasa hivi ninavyozungumza, yani na hii video ni kwamba natoka nitakwenda Kariakoo sasa niweze kuwapa mawazo haya wale ambao wameathirika, wahanga, kwamba kama wanaweza kujiunda wakawa pamoja kwa idadi yao wakatengeneza akaunti yao faster faster, ambayo mimi kama mhamasishaji pamoja na kuchangia kile kidogo nitakachokuwa nimejaliwa, lakini nihamasishe wadau wote ambao wamekuwa wakinifuatilia katika mitandao yangu mbalimbali kuweza kuweka kitu chochote kwa ajili ya kuweza kuwafuta machozi. Tunajua hatutaweza kuwafuta machozi kwa kiwango hicho, lakini walau zile pole zetu, kwa sababu mimi nilivyokwenda pale nimesema tumekuja kutoa pole, lakini bado nilikuwa naona kwamba pole hiyo pole ya aje. Sasa mawazo ndio haya kwamba ndugu zetu wale watengeneze akaunti yao ya pamoja ya maafa ya majanga ambayo tutaweza kuweka huko chochote. Sijui ndugu zangu mnaonaje, lakini kwa sasa leo ninavyokwenda kule, hilo ndio wazo ambalo nakwenda nalo. Ni hilo tu kwa sasa. Leo nitakwenda tena Kariakoo, lakini ajenda kubwa nayoenda nayo ni ya kuhamasisha waweze kuwa na kitu ambacho Watanzania na watu wote ambao wameguswa na janga la moto Kariakoo waweze kuchangia kitu chochote. Ni hayo tu ndugu zangu, endelea kufuatilia harakati zangu za kutetea haki za wanawake na kuhamasisha maendeleo ya wanawake kupitia peji zangu zote, na peji ya haki za wanawake na peji ya WanawakeLive, nina peji yangu ya Joyce Kiria Superwoman, lakini tuna ile miradi mingine ya Wadada Center, ya Piga Kazi, huko kote na kukaribisheni tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo ya Tanzania. Kazi iendelee.
WanawakeLive.